I want to begin by saying, let us have order, let us listen to each other, so that when you come here, we can also listen to you. Members, I want to say first, before I comment on politics, I want to urge members of a certain political party to exercise political tolerance. It's not a must that everybody, you should not force everybody to think like you. That is why some of us are supporting government regardless of coming from the mountain. So even you, hiyo maneno ya kupiga viongozi haileti shangwe. Hata kama tuko kwa serikali, hiyo biashara tuachane nayo. Kila mtu apewe haki yake, atoe maoni yake. Hata sisi tuko kwa mlima na tunasema serikali inafanya kazi. Sawa sawa. William Ruto is the president of the Republic of Kenya, whether you like it or not. Most of us who are complaining, me, I'm not complaining nowadays. I'm in government. I'm advocating for the government to deliver services to the people of Kenya. Those of you who are still complaining, you are the guys who mandated this person to be president for 5 years. It's just good for you, it's good manners for you to wait for 5 years to take that contract away from him if it is necessary. So most of us who are reasoning, liberal-minded people like us, we have decided this government has 2 years remaining. Kenyans are demanding delivery of services. We want reforms in our health sector. We want reforms in our education sector. We want reforms almost everywhere, in every sector in this government. And because the government has been unable to do this, and we have ideas to do that, why don't we get into this government and help them to do that? What is the problem? Si tuingie kwa hii serikali hii miaka 2 tusaidie hii serikali kufanya kazi. Si bottom line ni kwa Wakenya wafanyiwe kazi. Sasa kwa nini tuingie shouting kila mahali? We are making a lot of noise as if we have alternatives, but we are making the matter worse. So because me, I have a genuine alternative, I am now in government. I'm going to help this government to deliver. For these 2 years, me as Engineer Ruku, kuna jamaa amepewa kazi anaitwa kama mimi. Ndio amepewa ile kazi ya Muturi. That guy is a Kenyan, na ule amefukuzwa ni Mkenya pia. Muturi ni kiongozi wa Democratic Party, na huyo MP is the only MP alikuwa Democratic Party. So what is the noise for? In fact, huyo MP ndio wa kwa Muturi nyumbani. Sasa shida yako ni nini? Jaingia hata anaweza fanya kazi. Hatuwezi jigongea serikali kifua sisi wote, alafu tungojee 2027 tuseme hii serikali haikufanya kazi. Hiyo si ni kuwa sadist. That is not patriotism. If you have already made your decision, wewe hii serikali haikupendezi na wewe ndio ulichagua, sisi wacha tuisaidie ifanye kazi. Ikikufanyia kazi hata kama huipendi, si ni sawa? William Ruto, the President of the Republic of Kenya, you have a right to visit every area in this country. Na mtu asikutishe. Watu wa mlima si wote hatuendi direction moja. We are not all heading in the same direction. It is a perception, a false perception. Ati sisi wote watu wa mlima tumeamua hatutaki serikali. Wewe kama hutaki serikali sema yako na bibi yako. Sisi tumesema serikali ifanyie Wakenya kazi. Sisi ndio tuliwachagua. President William Ruto utatukuta kama mimi utanipata Gatundu North. Na kugoja sana. Kuna kazi nataka utufanyie huko. Karibu, tulikuchagua, kuja utembee kila mahali unataka. Kwani unauzua uoga na nani? Hatusikuje mlimani. Kuja. Kuja hata kesho. Tunakukaribisha rais, kuja kesho. Na wale viongozi wanatudanganya danganya, nikimalizia. Wale viongozi wanatudanganya danganya ati ya kwamba hii serikali ni mbaya na ulikuwa ndani ya hii serikali. Sasa huyu Justin Muturi ametolewa juzi, alikuwa amekataa kutoka. Sasa ataanza kutuambia vile serikali ilikuwa mbaya. Kama angekuwa genuine si angeresign. Kwa nini ukae kwa kitu mbaya hadi utolewe? Kama Gachagua, tabia ya Gachagua, ukae kwa serikali mbaya hadi utolewe. Kama ni mbaya si utoke. Si utoke. Sasa wananchi wa Kenya, hiyo tolerance ndio tunasema mtu ako na opinion yake, ukikuja hapa utoe maoni yako na machungu yenye imebaki na watu wa mlima, sisi hatuna. Sisi tuko roho safi. Rais, tunakukaribisha mlimani, karibu sana, kuja ulete maendeleo. Ukikuja pale ongea maneno ya maendeleo, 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 vile tu ulikuwa unasema. Lakini hii miaka 2 lazima ufanye kazi. Sisi tutakusaidia rais, tuko tayari tukusaidie ufanye kazi.
Mimi naitwa Omosh Waiwai ama Sergeant at Arms, Bunge la Wananchi. Tunaongelea maneno ya fixing nation, lakini kitu yenye hatujafanya kama Wakenya, hatujaangalia ni nini ilifanyika ili tuanze kuongea maneno ya fixing nation. Kwa nini tuna fix nation? Tulianguka na wapi?
Hiyo ndio kitu yenye tunafaa tuangalie. Tukishaangalia hiyo, tutafix nation vizuri kushinda kila mtu. Kitu ya kwanza tunafaa tuangalie, kuna vitu zingine serikali alikuwa na lease. Kuna vitu zingine serikali aliwacha kununua magari GK, wanachukua gari ya mtu binafsi ndio wanaweka kwa, wanafanya nayo kazi. Hapo wanafanya nini? Walifanya makosa tu kidogo tu, kuna corruption mingi kwa hiyo maneno. Unapata gari unafaa uchukue na 2,000 per day, na mtu analipa karibu 6,000 ili mtu wa gari amepewa 2,000 cha kikweli, na corruption nyingine imefanya ya 4,000 yenye imeenda kwa mifuko yake. Lazima serikali arudi anunue magari zake, andike GK, tunaona hii ni gari yetu, inafanyia raia kazi. Kitu ya pili niliongea jana, lazima tuangalie our leaders from MCA, MP, governor, because tuko na ma MPs wengine na ma senators na ma MCAs, tena ni youth, ma Gen Zs. Unapata mtu amesahau kazi yake, na tuko hapa tunapigia Ruto kelele, na mtu mwenye ulichagua afanyi kazi yake. Mtu analala na wasichana kila siku, asubuhi, mchana, na amesahau ulimchagua aende afanye nini? Afanye kazi. Sasa hiyo ndio kazi yenye ulifanya. Hatuwezi kubali maneno kama hii. Na wewe ukikuja hapa, kitu yenye unafanya unapigia Ruto kelele, na mtu mwenye ulichagua hapa chini umuangalie anafanya kazi gani. Hata umechagua MP hujui anaenda parliament saa ngapi, na kama hayuko kwa parliament ako wapi? Labda anafanya maneno mengine mbaya mahali. Hatuwezi kubali hizi, hatuwezi kubali. Mr. Speaker, kitu ingine lazima tuongee. Mimi naona uchumi sasa inaanza kuinuka kidogo, uchumi inaanza kuinuka kidogo. Unajua, kama wewe hutaki kusikia, hiyo ni sauri yako. Juu Wakenya tuko na hii trend ya kusikia propaganda sana kushinda ukweli. Hata nikisema Ruto amekufa pale saa hii, watu wote wataenda kwa mtandao, na hiyo ni propaganda. Tafadhali wa Kenya, tuangalie kitu yenye tunasema. Ukienda, mimi naongeaga pali pangu huko pali natoka, naona machines za sukari zinaanza kukimbia kimbia kidogo. Hiyo inaleta uchumi ya hiyo area ifanye nini? Irudi kidogo, juu mtu wa boda anapata pesa, mtu wa miwa anapata pesa. Kwani hiyo uchumi inakujaga namna gani? Si lazima tuanze kidogo kidogo. Hauwezi amuka leo na uchumi kuwe juu siku moja. Juu hata wakati uchumi ilikuwa inaanguka, ilianguka pole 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 mpaka siku hii leo tumefika pale tumefika. Lazima tuangalie hiyo. Kwa hivyo Mr. Speaker, asante sana. Tutaangalia.
Thank you very much. There was a point of